Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema sana kufuatilia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Leo tutajifunza siri sita za Yesu Kristo katika Injili ya Luka sura ya 10. Tutaanza na siri ya kwanza kabisa. Yesu Kristo atuma wanafunzi 72 tena kuhubiri Injili yake. Luka 10 mstari wa kwanza hadi wa 42. Basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70 akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Enendeni, angalieni na watuma kama wana wa kondoo kati ya mbwa mwitu. Msichukue mfuko wala mkoba wala viatu, wala msimwamkie mtu njiani. Na nyumba yoyote mtakayoingia, semeni kwanza, amani iwe nyumbani humu. Na akiwamo mwana wa amani, amani yenu itamkalia; la hayumo, amani yenu itawarudia kwenu. Basi kaeni katika nyumba hiyo hiyo mkila na kunywa vya kwao, maana mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Msihame hame kutoka nyumba hii kwenda nyumba hii. Na mji wowote mtakaouingia, wakiwakaribisha, vileni vyakula viwekwavyo mbele yenu. Waponyeni wagonjwa waliomo, waambieni ufalme wa Mungu umewakaribia. Na mji wowote mtakaoingia nao hawakuwakaribisha, tokeni humo. Nanyi mkipita katika njia zake, semeni, hata mavumbi ya mji wenu yaliyogandamana na miguu yenu tunayakung'uta juu yenu. Lakini jueni hili ya kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Nawaambia ya kwamba siku ile itakuwa rahisi zaidi ya Sodoma kustahimili adhabu yake kuliko mji huo. Bado Yesu Kristo habari ni ile ile toka miaka 2000 imepita, anatangaza habari hii hii. Kwa hiyo hata leo ninavyoongea maneno hii, naongea na mtu wa Mungu ambaye namwambia ufalme wa Mungu umekaribia. Tubadilike, tuache njia za giza, tumwelekee Yesu Kristo kwa kuishi neno lake, maana injili ya Yesu Kristo ni nuru iliyoletwa ili itumulikie tupate kutembea sawasawa na Mungu na sheria zake. Siri ya pili, adhabu kwa miji isiyotubu. Wako Korazini, ole wako Bethsaida, kwa kuwa kama miujiza hiyo iliyofanyika kwenu ingelifanyika katika Tiro na Sidoni, wangelitubu tangu hapo huku wakiketi katika nguo za kigunia na majivu. Lakini siku ya hukumu itakuwa rahisi Tiro na Sidoni kustahimili adhabu zake kuliko ninyi. Nawe Kapernaumu, je, utatukuzwa hata mbinguni? Utashushwa hata kuzimu. Wasikilizaye ninyi anisikiliza mimi, naye awakataaye ninyi anikataa mimi, naye anikataaye mimi amkataa yeye aliyenituma. Nini pale Yesu Kristo anatufundisha? Mungu amedhihirisha na ametuma watendakazi wengi sana katika nyakati tulizo nazo. Kila taifa, kila lugha, kila idara, kila sehemu amepeleka. Na bado Yesu Kristo anasema kwamba tunaposhindwa kuwasikiliza wale aliyowatuma ambao ni miongoni mwetu, Maana yake tumeshindwa kumsikiliza Yesu Kristo, na tunaposhindwa kumsikiliza Yesu Kristo, maana yake tunashindwa pia kumsikiliza yule tunayemwamini kuna Mungu mmoja. Kwa hiyo Yesu Kristo bado anaongea na wewe. Unaposhindwa kuisikia sauti na kuitii, maana yake bado umemgomea Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo ameshainua watenda kazi ni wengi, niwemo hata mimi ni mmojawapo. Kwa hiyo ni nyakati za kusikiliza sauti ya Mungu na kuenenda sawa sawa na sheria ya Mungu ili tupate kutawala pamoja na Yesu Kristo katika ulimwengu huu. Siri ya tatu, kurudi kwa wanafunzi 72 katika utume wa Yesu Kristo. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimwona shetani akishuka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowazuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanawatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Yesu Kristo aliwatuma wanafunzi, kama ni mfuatiliaji sura ya 9:12, hawakurudi na matokeo mazuri. Tunapata kuona kwamba wanafunzi walishindwa hata kumponya mvulana aliyekuwa na mapepo. Hapa Yesu Kristo ametuma tena wanafunzi 72 kwenda kuhubiri Injili pale alipokuwa amepanga afike ili kurahisisha kazi yake, lakini wamerudi na utukufu, wanashangilia wakisema, pepo wanatutii, tumeponya wagonjwa. Lakini Yesu Kristo akasema, msifurahi sana kwa hilo, ni jambo la kawaida sana, lakini furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni, kwa sababu tutakapourithi ufalme wa mbinguni ndipo tutaishi milele tukitawala pamoja na Yesu Kristo, na furaha yetu itakuwa pale. Siri ya nne, Yesu ashangilia kwa furaha baada ya wanafunzi wake kufanikiwa kuziona nguvu zake. Saa ile ile alishangilia kwa Roho Mtakatifu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa macho Nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, umewafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Akawageukia wanafunzi wake akasema nao kwa faragha, heri macho yaonayo mnayoyaona ninyi. Kwa kuwa nawaambia ya kwamba manabii wengi na wafalme walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi wasiyaone, na kuyasikia mnayoyasikia ninyi wasiyasikie. Na tazama, mwana sheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Yesu anatufundisha nini hapa kwa kushangilia kwake katika ulimwengu wa roho baada ya wanafunzi wake kuona miujiza yake katika utendaji wa injili yake? Yesu Kristo alithibitisha kwamba neno lake limepata kufanikiwa, na alithibitisha kwamba wanafunzi wake wamefuzu mtihani, maana yake wamekomaa. Hata kama mimi nisipokuwapo, watafanya kazi yangu vizuri kabisa. Ndiyo wanafunzi wa leo tunaotenda kazi. Maana yake sasa tunapohubiri injili ya Yesu hivi, tunamsaidia kufanya kazi yake, na sio 72 tu. Tuko mabilioni na mabilioni katika ulimwengu huu, tumegawanyika kila kabila, kila taifa, na Yesu ili apate kutukuzwa kupitia neno lake hili, maana alisema mapema, mavuno ni mengi lakini watenda kazi ni wachache. Ni nyakati za kutenda kazi ya Mungu ili tupate baraka zote ambazo Mungu ametuahidia, kwa sababu Mungu siku zote hajaishiwa na umbariki yoyote yule amtiie Na kufanya kazi yake. Hakuna bwana utakayemtumikia asikulipe. Kila bwana utakayemtumikia atakulipa. Ndiyo formula ya maisha ya ulimwengu huu. Kwa hiyo hata kwa Mungu ni zaidi ya mabwana wetu tunaoishi nao katika ulimwengu huu. Cha msingi ni wewe kuamua nifanye kazi ya Mungu ili nipate kubarikiwa baraka zote za roho na za mwili katika ulimwengu huu na ulimwengu ule ujao. Siri ya saba, Msamaria mwema na jirani yake. Na tazama, mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ni urithi ufalme wa milele? Akamwambia, Msamaria mwema na jirani yake. Tazama, mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati, wasomaje? Yesu naye akamuuliza swali. Akajibu mwanasheria hivi, akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na kwa jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vyema, fanya hivi nawe utaishi. Yesu akajibu akasema, mtu mmoja naye akitaka kujidai, huyo mwanasheria kujidai haki, alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi hivyo hivyo alipofika pale alimwona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia, akakaribia, akamfunga jeraha zake, akizitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari mbili akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Na chochote utakachomgharimia zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje? Yesu akauliza, waonaje wewe katika hao watu wawili ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema yule Farisayo na mwanasheria, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ufanye vivyo hivyo. Yesu anatufundisha nini katika hili? Yesu bado anatufundisha kutenda mema, kuwaonea huruma watu wanaopitia changamoto. Ukumbuke Yesu Kristo katika Injili takatifu, kama wewe ni msomaji mzuri, alisema kwamba baada ya kuja ulimwengu kuja, Yesu alitumia vigezo sita vya kuwahukumu ulimwengu. Cha kwanza alisema kwamba nilikuwa na njaa, ukunipa chakula, nilikuwa kifungoni, ukuja kunitazama, nilikuwa mgonjwa, ukuja kuniona, nilikuwa uchi, ukunivika nguo, nilikuwa na kiu, ukunipa maji. Yesu alitumia maneno haya bila kujali wewe ni mshika dini mzuri, ni mtu usiyehudhuria kanisani, lakini aliangalia maneno hayo, na haya yako dhahiri kwa kila binadamu. Anajua faida ya kutenda mema kwa binadamu mwenzake. Siri ya sita, Yesu awatembelea Martha na Mariamu. Ikawa katika kuenenda kwao, aliingia katika kijiji kimoja. Mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akasikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi, akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Amsaidie kufanya nini? Alikuwa anaandaa chakula kwa sababu alikuwa amepata mgeni, na mgeni alikuwa ni Yesu Kristo. Bwana akamjibu Yesu mwenyewe akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, Lakini kinachotakiwa ni kitu kimoja tu, na Mariamu amechagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa kwake. Nini anatufundisha Yesu Kristo? Anatufundisha kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Na hapa alikuwa anazidisha chakula tunavyokula hivi ni vizuri ndiyo, lakini havina uzima wa milele. Uzima wa milele unatoka na kusikiliza neno la Mungu, Injili ya Yesu Kristo, ili tupate kutawala pamoja na Yesu Kristo maisha ya umilele. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.